Nini? Uadilifu umekosekana. Inafikia wakati injili kwa watu wa mataifa wasiomjua Mungu inakuwa ngumu sana kwa sababu ya kukosa uadilifu kwa kanisa. Kama mawakili wa Kristo kuna kitu kinapunguka kinaitwa uadilifu. Inafikia wakati Kristo anatukanwa sana kwa sababu uadilifu umekosekana. Bwana asifiwe sana. Uadilifu umekosekana. Kwa hiyo Yesu anatukanwa na mataifa, wanalitukana jina lake, wanazihaki, wanasema eti ndo ameokoka. Uadilifu uko chini. Inafikia maofisini watu ambao wanafanya vitu kwa hali ya chini sana, unakuta ni Wakristo. Hawasimami na vitu kama inavyotakiwa, matendo yao hayako sawasawa na inavyotakiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa ukienda hata kwenye kampuni au makazini, wazembe wa mwisho unakuta wale wavivu, unakuta eti ni Wakristo. Uadilifu hamna. Eti ni wakri wa Kristo, hafu uadilifu ameuacha. Eti kwa sababu amesema ninyi ni kama ndege wa angani, ndio anaenda pale anasema wewe mambo ya kazi yani aje. Kweli uadilifu unakosekana. Bwana asifiwe sana. Kila mahali tuoneshe, tujionyeshe kama anavyomwambia, anavyosema Paulo. Tujionyeshe. Bwana asifiwe sana. Kuwa Mkristo ni kuwa na maisha ya namna ya tofauti sana. Ni kuwa na maisha yenye kanuni za juu kuliko kanuni za duniani. Sasa kwa nini tunajikuta kuna mazingira ikiwa ni masomoni? Sasa hii tunarahisisha mpaka kwa watoto. Wanaamini Bwana atanitokea, hasomi. Hivi unajua hasomi? Hasomi. Unakuta tu ni kijana kazuri, kananena kwa lugha, kamejaa roho, ila akasoma. Darasani kanapata 30 zero ngapi? Alafu kanasema bwana mambo haya najua Mungu mwenyewe, mambo ya duniani haya. Yaani kanajua Ukristo ni kuwa rezi, yani kuwa mvivu, kushuka viwango fulani hivi. Vitu hivi havitakiwi bwana. Hapana. Wewe unamwakilisha Kristo. Hebu jiangalie, je, unafaa kuwa wakili wa Kristo kweli? Inafikia tunaanza kuiga namna ya dunia inavyoenenda. Nini? Kukosa kuelewa kuwa sisi ni mawakili wa Yesu. Hivi unadhani Yesu angekuja angesema basi nimeahirisha wewe nisikutume kwenda kuniwakilisha, akaja yeye, angeenda kama wewe ulivyoenda? Bwana asifiwe sana. Uadilifu tusiutupe mbali. Unajua hali ya kushuka kwa uadilifu hasa kwa watu ambao wanasema wanamtumainia Mungu imeonekana kwenye kipindi hasa cha Mafarisayo. Mafarisayo ndo walikuwa mafundi wa kuzungumza kuliko matendo. Bwana asifiwe sana. Ni kweli uadilifu kwa majira yote ulishuka huko nyuma kidogo, lakini hapo ndo tunaona kabisa wale ambao wanasema Yesu Bwana, hawa hata wanayoyanena ni kweli ni mazuri, yashikeni, ila msiyafuate hata matendo yao, kwa sababu ana shida. Ndio wanaosema Bwana sikilizeni maneno, msifuate matendo yangu. Bwana asifiwe. Uadilifu ni muhimu sana.
Uadilifu ni muhimu. Ukiwa ofisini, uwe na uadilifu. Uadilifu kila mahali. Ukiwa kazini, uwe mwadilifu. Bwana asifiwe sana. Kuwa Mkristo sio kukosa uadilifu, mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Kuna watu walikuwa wameshika uadilifu nje na vyeo, nje na ufalme. Mtu kama Daudi. Wafalme wa Kwanza 9, nakupa tu mfano wa watu kama wawili. Wengi ningeweza kuwazungumza kama Musa, Joshua, nani, Nuhu, kama alivyosema kwamba alikuwa ni mtu mkamilifu mbele za Bwana. Naomba nizungumze tu Daudi. Wafalme wa Kwanza 9:4 mstari wa 3.